Wote tunafahamu kabisa kwamba Dodoma ndiyo makao makuu ya Tanzania, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni kati ya mikoa 31 ambayo inaunda Tanzania, Dodoma ikiwa ina postkodi ya 1041, lakini imepakana na mkoa wa Manyara, Morogoro, Iringa pamoja na Singida. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mkoa wa Dodoma una takribani ukubwa wa kilomita za mraba 41,310, huku sehemu kubwa ikiwa ni nyanda za juu. Na kikubwa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 inaonyesha kwamba Dodoma inayo takriban wakazi milioni 2,083,588, na inaundwa na wilaya 7. Wilaya hizo ni pamoja na wilaya ya Bahi, wilaya ya Chamwino, wilaya ya Chemba, wilaya ya Dodoma mjini, wilaya ya Kondoa, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Mpwapwa. Wilaya ya awali ya Dodoma vijijini imegawiwa katika wilaya mpya ambazo ni Chamwino pamoja na wilaya ya Bahi. Mnamo Machi mwaka 2012 ilianzishwa wilaya mpya ambayo imepewa jina la Chemba. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Dodoma inayo takriban majimbo kadhaa ya uchaguzi ikiwemo na jimbo la Bahi ambaye mbunge wake anafahamika kama Omar Hamed Bandwel, lakini na jimbo la Chemba ambayo mbunge wake anafahamika kama Juma Nkamia. Chamwino mbunge ni Deo Ndejembi. Dodoma mjini mbunge anafahamika kama Anthony Peter Mavunde, lakini jimbo la Kibakwe mbunge anafahamika kama George Simbachawene. Kondoa mbunge anafahamika kama Sanda Edwin, lakini Kondoa vijijini mbunge anafahamika kama Dr. Ashatu Kijaji, na bunge jimbo la Kongwa mbunge anafahamika kama Job Ndugai, na Mpwapwa mbunge anafahamika kama George Malima Rubereja, na Mtela mbunge anafahamika kama Livingstone Lusinde. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tamasha kubwa la kimuziki linaendelea jijini Dodoma, na kikubwa ambacho inabidi
Bana, sasa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo tayari kama ameshathibitisha kwamba iko ndani ya mipaka ya Central Zone Dodoma, na kikubwa ambacho kimempeleka kule ni tamasha ambalo linafahamika kama Serengeti Festival. Dr. Abbas ambaye pia ndiye katibu mkuu wa wizara hiyo tayari alisha unlock list ya wasanii ambao wataweza kuhusu katika tamasha hilo, na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watahusu. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba tamasha hilo litakuwa likiruka live kupitia katika ile website ambayo this time around imekuja kuwa maarufu hapa ndani mipaka ya Bongo Tanzania. Ni website ambayo inafahamika kama Seek VR au ingawa inafahamika kama Seek Virtual Reality, ndio website ambayo ilirusha tukio la Afro East Carnival moja kwa moja kupitia seekvr.com, na this time around ndio wanaohusika katika kurusha the Serengeti Mtumba Royal Tour pia, na kikubwa Serengeti Festival kutokea Dodoma itaweza kuruka kupitia katika Seek VR. Wasanii kama Barnaba all the way from THT atahusu, lakini msanii Wolper Stylish atakuwepo kwenye special appearance pia. Mabantu wazee wa sponsor niachie mai wangu watahusu, lakini Kayumba moja kati ya vijana ambao amekuwa akiwaliza wengi pale ambapo anaperform wimbo wa mama atakuwepo pia. Mtu mzima Isha Mashauzi Jike la Simba atakuwepo, lakini Badanazolo mtoto wa Ali Alizolo atakuwepo pia. Mtu mzima Jinako G Walawala all the way from Weusi atahusu, lakini mtu mzima Young Lunya wengi wakimfahamu kama Mbuzi pia ni watu ambao atakuwepo. Bala MC atahusu, lakini mtu mzima Country Boy Country Wiz mmoja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika lekalebo ya Konde Music Worldwide pia ataweza kuhusu. Mtu mzima Dura Makabila ya mfalme wa Singeli hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ataweza kuhusu, lakini mtu mzima Chidi Benz, Chidi Bwenga, Chidi So atakuwepo pia. Mtu mzima Lulu Diva atahusu, Young Dee, Young Dar es Salaam atakuwepo, Sarafina atakuwepo, lakini Rosalie pia ni mmoja kati ya wasanii ambao atahusu. Mrisho Mpoto atakuwepo, AY Ambwene Yesaya atakuwepo, Mario Totobade atakuwepo, all the way from Too Much Money ni mmoja kati ya wasanii ambao watahusu, lakini mtu mzima Bere 9 mzee wa Nilipe Nisepe atakuwepo, na mtu mzima Kusa mzee wa I Wish atakuwepo pia katika tamasha hilo, na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo ni mmoja kati ya wasanii ambao wataweza kuhusu katika tamasha la Afro East, I mean katika tamasha hilo la Serengeti ambalo litaweza happen maeneo ya Dodoma. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kuhappen, lakini mwenyewe Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Insta tayari amethibitisha kwamba this time around ameshadondoka ndani ya mipaka ya Bongo ya mipaka ya Dodoma. Kwanza aliposti post ambayo inamuonyesha kwamba ataweza kuperform ambayo imeandika Chinangali Park Dodoma Performance Harmonize kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 13 March 2022, na kiingilio itakuwa ni 3000 kwa siku. Live streaming itakuwa inaendelea kwenye sick.com, www.sick.com. Ameposti posta hiyo na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Dodoma, big Sunday tomorrow. I'm calling all Konde Gang FC worldwide to register now. Let's go. www.sick.com. Akawa amewatag Sick VR, akawa ametag from 10 p.m. Tanzania time. Bakhresa is coming. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwenye comment section. Nataka nikusogeze na baadhi ya comment afu tukirudi tutapiga story mob. Mtu ambaye anafahamika kama Aston Wasafi kasema dunia nyingine acha kutapatapa. Huyu mwingine kasema Bakhresa kaweka moja za fire. Mwingine akasema wewe unapiga show hadi za buku kumbe. Huyu mwingine akasema kwani ni siku ngapi? Maana unasemaga mbili alafu inakuwa moja. Huyu mwingine akasema bro, umetaja sifa nyingi za Bakhresa lakini umeficha moja. Hivi Bakhresa waga anakooa? Huyu mwingine akasema Bakhresa kaweka moja za fire. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimepata nafasi ya kuweza kudondoka au kuweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar baadaye kuwa ameposti post ambayo inamuonyesha kwamba ataweza kuperform. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia muda mchache baadaye ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na timu yake ya Konde Gang na ulinzi mkali akiwa anaelekea Dodoma, na akaandika Bakhresa Gang landed, anakuambia kwamba wameondoka Bakhresa Gang na mpaka this time around wako Dodoma. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwa comment section. Au mwingine akasema kama kulia mbeba mizigo, wewe jamaa hujawahi pendeza. Huyu mwanamke akasema ulivyovaa kama mwanafunzi wa darasa la 4. Huyu mwingine akasema unataka ubalozi kwa nguvu. Huyu akasema akaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema mbona mfupi sana. Huyu akasema nchumari. Huyu akasema mdomo umevimba au ndo Bakhresa na midomo kama huo. Huyu mwingine akasema yani mimi mtaniua huku jamani. Huyu mwingine akaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu kasema Bakhresa. Huyu mwingine kaweka emoji kasema kazi hapo hapo mwamba. Huyu mwingine kasema jeshi. Huyu kasema jeshi. Huyu kasema Domtown, afu kaweka emoji za fire. Hizo ndo comment ambazo zimepata bahati ya kuweza kudropishwa kwenye ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar baada ya kuwa ameweza kuposti kwamba this time around yuko ndani ya mipaka ya Dodoma kwa ajili ya performance ya tamasha ambalo linafahamika kama Serengeti Festival ambalo limeratibiwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. I gotta know more Barara can say I do say thank you ni kwamba mi na sign out, lakini kabla sijaweza kwenda mbali nipende kutoa shout out kwa wanetu wengi ambao mlikuwa mkishow love kwenye comment section. By the way, napenda kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Kenya 254 mmekuwa mkishow love na sisi tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow. Bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, as I told you before, mmekuwa mkishow love, tunapenda ku appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkifanya. I gotta know more Barawara can say I do say thank you ni kwamba na sign out. Boom shakara.